Leo imempendeza Mungu kukupatia somo muhimu kabisa ambalo litakusaidia kumtambua mnyama ambaye anaonekana kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Leo imempendeza Mungu kukupatia somo muhimu kabisa ambalo litakusaidia kumtambua mnyama ambaye anaonekana kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Hakikisha unafuatilia maarifa haya mpaka mwisho wa somo kabisa, kwa sababu ya unyeti wa somo hili.
Hakikisha unafuatilia maarifa haya mpaka mwisho wa somo kabisa, kwa sababu ya unyeti wa somo hili.
Mimi naitwa Innocent Mashauri na hizi ni Siri za Biblia.
Mimi naitwa Innocent Mashauri na hizi ni Siri za Biblia.
Hakikisha una subscribe chaneli hii kuendelea kujifunza mambo mbalimbali ya kiroho yanayoendelea katika ulimwengu huu na yameandikwa kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia.
Hakikisha una subscribe channel hii kuendelea kujifunza mambo mbalimbali ya kiroho yanayoendelea katika ulimwengu huu na yameandikwa kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia.
Karibu.
Karibu.
Kitabu cha Ufunuo 13 sura ya kwanza, Biblia inasema kwamba kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Tuanze na maana ya neno mnyama ili tuende sawa. Mnyama ina maana gani katika unabii? Sasa neno mnyama katika Biblia ni lugha ya picha. Mnyama ni neno ambalo linabeba maana halisi ya ujumbe. Biblia inaeleza maana ya neno mnyama na inaorodhesha tabia pamoja na sifa za mnyama ambaye ametajwa kwenye kitabu cha Ufunuo 13 sura ya kwanza. Sasa maana ya neno mnyama, maandiko yanaeleza wazi kwenye kitabu cha Danieli 7:23. Biblia inasema kwamba akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kiunabii mnyama huwakilisha ufalme au taifa, na wakati mwingine anawakilisha utawala. Sasa Biblia inajifafanua yenyewe. Labda nikuelezee kwa mifano ya uhalisia kabisa. Taifa la Tanzania mfano, lenyewe linatumia mnyama twiga kama alama yake, lakini pia Kenya wanatumia mnyama simba kama alama ya Kenya. Taifa la Marekani tunafahamu linatumia ndege tai kama alama yake na kadhalika. Sasa mnyama ni falme au taifa, na wakati mwingine pia anawakilisha utawala. Hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini sifa ya pili ya mnyama huyu, anatoka baharini. Kitabu cha Ufunuo 13 sura ya kwanza, Biblia inasema kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Sasa bahari tunafahamu ni maji mengi, lakini pamoja na kwamba maji mengi kiunabii, bahari inamaanisha nini? Biblia inatoa maana ya bahari au maji mengi kwenye kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa kwanza na wa 15. Itapendeza zaidi kama utakuwa na Biblia ili tuwe tunaenda sawa na unakuwa unapata uelewa zaidi, na hata inakuwa rahisi kwa Roho Mtakatifu kuendelea kukufunulia zaidi ya kile ambacho mimi nakizungumza. Sasa Ufunuo 17 sura ya kwanza, Biblia inasema kwamba aketie juu ya maji mengi, kisha akaniambia, yale maji ulioyaona ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Sasa maji mengi ama bahari, Biblia inasema kwamba ni jamaa na makutano na mataifa pamoja na lugha. Maji mengi humaanisha idadi kubwa ya watu wasiohesabika. Hivyo mnyama anapotoka katika bahari ni ufalme au utawala wa kidini au kisiasa wenye nguvu unaoinuka miongoni mwa mataifa, miongoni mwa jamaa, miongoni mwa makutano na lugha mbalimbali za watu wengi. Hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu ya huyo mnyama, ana pembe 10 na vichwa 7. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa kwanza, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7. Sasa pembe ni nini katika unabii? Tulifahamu hilo kwanza. Biblia inajieleza yenyewe na inatoa maana halisi ya neno pembe. Kwenye kitabu cha Danieli 7:24 neno la Mungu linasema, na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo watatokea wafalme 10. Unabii hujitafsiri wenyewe. Pembe kiunabii inamaanisha wafalme, lakini pia wakati mwingine inamaanisha mtawala au watawala. Kichwa humaanisha makao makuu ya ufalme huo. Hiyo ni sifa ya tatu. Lakini sifa ya nne ya huyo mnyama, ana jina la makufuru. Kitabu cha Ufunuo 13 sura ya kwanza bado tupo nacho. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Sasa makufuru ni nini? Biblia hujitafsiri yenyewe, na hapa Biblia inaeleza maana mbili za neno makufuru. Maana ya kwanza, neno kufuru tunalipata katika Biblia na Biblia yenyewe inaeleza maana yake. Inasema, mimi na Baba tu umoja. Basi Wayahudi wataokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Maandiko haya yapo kwenye kitabu cha Yohana 10:30 mpaka 33. Lakini mafungu haya yanatoa maana ya kwanza ya neno kufuru. Kukufuru ni mtu kudai kuwa yeye ni Mungu, kama nilivyokueleza hapo awali. Lakini Wayahudi hawakuutambua uungu wa Yesu. Walimchukulia Yesu kuwa ni mtu wa kawaida tu. Yesu aliposema mimi na Baba tu umoja kwenye Yohana 10:30, akajiweka hadhi sawa na Mungu. Kwa Wayahudi hii ilikuwa ni kufuru kabisa. Lakini Yesu hakukufuru alipodai kuwa yeye ni Mungu. Maana Yesu ni Mungu. Yesu ni Imanueli, yani Mungu pamoja nasi, kwenye Mathayo 1 mstari wa 23. Lakini pia unaweza ukatazama kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6. Naomba nikupe maandiko haya, yatakusaidia utakapokuwa unalitafakari hili neno ama haya mafundisho. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, lakini pia Yohana sura ya kwanza mstari wa 18, kitabu cha Tito sura ya pili mstari wa 13, lakini pia Warumi sura ya 9 mstari wa 5, Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20, pamoja na kitabu cha Timoteo 3:16. Naomba nikurejeshe kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya pili mstari wa 5 mpaka wa 8. Maandiko haya yote yanasema Yesu ni Mungu. Sasa mnyama ana majina ya makufuru juu ya vichwa vyake. Tunarejea kwenye Ufunuo 13 sura ya kwanza. Anajidai kuwa yeye ni Mungu. Lakini pia maana ya pili ni pale ambapo Yesu alipoiona imani yao, akawaambia, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi walifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Kitabu cha Marko 2:5-7. Sasa hali ni ile ile kwa Wayahudi kutokuutambua uungu wa Yesu. Kwao Yesu alikuwa ni mtu wa kawaida sana, yani asiyekuwa na uwezo wa kusamehe dhambi, lakini Yesu kiukweli ni Mungu na ana uwezo wa kusamehe dhambi. Kisa hiki kinatupatia maana ya pili ya neno kufuru. Sasa kukufuru hufanyika pale mwanadamu anapojitwalia uwezo wa Mungu wa kusamehe dhambi na kuwatangazia msamaha wanadamu watenda dhambi kama yeye. Mnyama anayetoka katika bahari ana majina makufuru. Viongozi hao wote wa ufalme huu wanadai kuwa wako sawa na Mungu hapa duniani, yani wanadai kuwa wana uwezo wa kusamehe dhambi za wanadamu wenzao. Hivyo mnyama huyo pia ni taasisi ya kidini inayosamehe dhambi. Endelea kupata picha hii ambayo natamani uipate. Ni dhehebu gani ambalo viongozi wake wa kidini husamehe dhambi? Nadhani unaweza ukalitaja.